Fresh Tuesday kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, so iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Bana, juzi Diamond kunako Insta story yake alitupostia video zikimuonyesha akiwa kwenye private jet yeye pamoja na timu yake nzima, kwa maana ya alikuwa na dancer pale, alikuwa na official DJ wake Romy Jons, lakini pia ni kaka yake, alikuwa na bodyguard, lakini pia alikuwa na videographer wake Lukamba kwenye private jet wakielekea Nairobi. Lakini baada ya kutua Nairobi alikutana na mtoto wake Naseeb Junior, na mapicha alikuwa mengi, mavideo pia alikuwa ni mengi. I don't know kama pia alikutana na Tanasha, lakini kama aliweza kukutana na mtoto basi pia mama aliweza kukutana naye, japo hakulala Nairobi, akarejea Bongo siku hiyo hiyo. Ushansoma. Sasa watu wakataka kufahamu kitu ambacho kilimpeleka Diamond Platnumz Nairobi ni kipi hasa. Ushansoma. Sasa kunako mitandao ya kijamii zinasambaa video clip tofauti tofauti zikimuonyesha Diamond akiwa anaimba na kufurahia sehemu ambayo kama ilikuwa ni kitafrija fulani hivi ambacho kilikuwa kinafanyika mahala tu, kwa mfano kama ni nyumbani, kama ni kibirthday. Ushansoma. Sasa stories zimekuwa ni nyingi sana bana, Diamond alienda Nairobi kwa ajili ya birthday. Ushansoma, stories zimekuwa ni nyingi sana. Sasa kwa taarifa za chini chini zinasemekanika kwamba Diamond ni kweli alienda Nairobi kwa ajili ya kufurahisha ama kufanya burudani fupi kwenye tafrija ya mtu hiyo, na pesa ambayo amelipwa hapo inasemekanika ni si chini ya milioni 50, yani ni milioni 60 hivi. Umeona ni pesa fulani hivi nyingi ambayo amelipwa, lakini pia ile private jet alikodiwa, umeona alikodiwa na huyo mwenye hiyo shughuli. Sasa hizo ni story ambazo zinatoka kwa watu wa chini chini, yani umeona watu wa karibu wanasema kwamba Diamond ni kweli alikwenda kwenye hiyo tafrija na alilipwa pesa kadhaa, umeona, kwa ajili ya kuburudisha pale. Nimekusogezea hiyo kupitia SamMisago TV. Je, ni sawa Diamond kwenda kuperform kwenye tafrija kama hivyo? Umeona tafrija kama hiyo, birthday sijui nini, umeona, na ukizingatia pesa ambayo amelipwa ni nyingi. Sasa ya, ni dropishie comment hapo, then nimetapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.